Na mtazamaji wa NYTV, hapa ninazungumza kutoka nyumbani kwa mchungaji Abel Manupa, na hapa nipo na mama mchungaji. Tunaamini kwenye utumishi mama mchungaji ana nafasi kubwa katika kuhakikisha anasimamia vizuri yale maono ya baba yaweze kusonga mbele. Na wanasema penye mafanikio nyuma yake kuna mwanamke. Kwa hiyo tunaamini kuna jeshi kubwa ambalo lilikuwa lina sapoti jeshi kubwa, taifa kubwa liweze kuifanya kazi ya Mungu vizuri. Mama mchungaji, Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Tunaomba tukufahamu jina la mama mchungaji, anaitwa nani?
Okay, mimi naitwa Mrs. Sara Abel Manupa. Ndio.
Hongereni kwa kazi ya Mungu.
Tunamshukuru Bwana.
Tunaomba tumfahamu mama mchungaji. Mchungaji alituambia hapo awali alikuwa ni mtumishi wa alikuwa anafanya kazi na baadaye alikuja kuacha kazi akaingia kwenye utumishi. Alipoacha kazi, wewe hilo lilipokeaje?
Nililipokea vizuri kwa sababu mara sisi tulipookoka tayari tulikuwepo kanisani, pia tulikuwa tunamtumikia Mungu kwenye nyanja mbalimbali. Kwa hiyo hata alipokuja kuacha sikuona kama ni tatizo, kwa sababu kabla hapo pia tulikuwa tunatumika. Mimi kwa mfano nilikuwa katibu wa kanisa, yeye akiwa mzee kiongozi wa kanisa, kwa kanisa ambalo tulikuwa tunaabudu. Kwa hiyo tulishaanza utumishi huo. Kwa hiyo hata alipokuja kuniambia kwamba ana maono ya kumtumikia Mungu zaidi, haikunipa shida.
Alipokea kawaida.
Nikalipokea kawaida tu, nikalikubali, tukamwomba Mungu, nikamshukuru. Amen.
Ninaamini kwamba umewezesha kwa nafasi kubwa kuhakikisha unayapeleka mbele yale maono ya mchungaji. Hebu tuambie kama mama mchungaji, unauzungumziaje utumishi wa baba ambaye amefikisha hapa kazi ya Mungu?
Kweli mimi namshukuru Mungu. Tumekuwa pamoja naye katika utumishi huu. Mara alipoacha kazi tulipokea vizuri, na mimi nikajisikia vizuri. Kwa hiyo tukaingia kwenye utumishi. Na mimi nilikuwa pamoja naye katika kumsupport katika maono yake. Mara alipoleta maono fulani, kiukweli nilikuwa pamoja naye kwenye maombi, tukiomba pamoja naye, pia tukishauriana na kumtia moyo. Kwa hiyo tuko pamoja naye na namshukuru Mungu, anatupigania sana na kutuwezesha mpaka hapa tulipo. Mungu wetu ni Ebeneza. Amen.
Umeanza kazi katika mazingira magumu. Kuna changamoto gani ambazo ulikumbana nazo kama mama? Wakati mwingine mko na watoto ambao wanasoma, kazi hamna, na mnatakiwa bado kuendeleza kazi ya Mungu.
Kwa kweli kuna kipindi tumepita kwenye changamoto. Mara alipokuwa ameacha kazi, nakumbuka nilikuwa na watoto wangu, mmoja amemaliza form 4, mwingine amemaliza darasa la 7. Wote hao kwa pamoja walikuwa wanahitaji kuendelea kusoma masomo ya juu. Na kipindi hicho hicho yeye ndio anaelekea kwenye chuo cha Biblia. Mimi kama mama niliona kuna changamoto. Lakini jambo la kumshukuru Mungu, sikutaka kumuonyesha mume wangu ya kwamba jambo hili litakuwa gumu, nikazane kwamba yeye aweze kushika hatamu kama baba na kutekeleza 100%, yani kutekeleza yale ambayo watoto walikuwa wanahitaji mahitaji ya kwenda shule. Mimi kama mama nilisimama, nikamwomba Mungu, nikasimama na namshukuru Mungu kiasi fulani. Mimi nilikuwa na miradi yangu midogo midogo ambayo nilikuwa naifanya, pia bado nilikuwa ni mwajiriwa serikalini. Kwa hiyo nilimwomba Mungu nikasimama, pamoja na mshahara kwamba ulikuwa ni mdogo, lakini nilikuwa nafanya kazi ndogo ndogo. Kwa hiyo nikawa napata vipato vidogo vidogo kutokana na mshahara na kazi nilizokuwa nazifanya, kwa sababu mimi ni mfugaji pia napenda kulima. Kwa hiyo kutokana na vitu ambavyo nilikuwa navipata kutokana na mauzo ya mazao, mboga mboga na mshahara wangu huo mdogo, niliweza kusimama kama mama, pia kumsapoti mume wangu alipokuwa chuoni, na watoto nilihakikisha wanaenda shule na familia ilikuwa vizuri. Kwa hiyo nilisimama pamoja naye kwa hali hiyo.
Hongera sana.
Amina, asante.
Na pengine tusikie mlivyoanza kazi hapa sasa, baada ya kutoka kule mlikoanza mkaja kuanza kazi ya Mungu hapa. Tuambie sasa, kwa sababu kanisa linapoanza mnaanza na watu wangapi? Sasa kuna ile changamoto ya watu kuja na kuondoka, pengine hilo kwenu liliwapata?
Alilikuwepo lakini kwa kiwango kidogo. Watu walikuwa wakija wakiokoka, wengine tukifanya ushuhudiaji wanakuja kanisani.
Lakini wanapokutana na mambo ya ujenzi, mara kwa mara tunahimizana kufanya kazi ya Mungu. Wengine walikuwa hawaelewi kwa kweli juu ya utumishi. Wengine waliondoka, lakini wengine walibaki tunao mpaka sasa. Na wengine baada ya kuondoka wakaona kazi inaendelea na kusonga mbele, kiukweli wengine wamerejea tena. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Mchungaji alituambia kuna wakati alipata muujiza, Mungu alimtendea muujiza, mtu akampa usafiri, gari. Alafu Mungu amesema naye tena aende auze. Alivyokuletea hilo wazo wewe ulilipokeaje kama mama?
Kimsingi unajua ndugu mtangazaji, ukimfahamu Mungu ila halitakupa shida sana. Ukimjua Mungu kiukweli hutapata shida na mambo ya kimungu. Hata mtu anapokueleza wakati mwingine unamwangalia Mungu, unaangalia na maneno ya Mungu yanasemaje. Kama Mungu ameahidi baraka katika utoaji, nilijisikia vizuri na nikajisikia amani. Ni hilo gari alilokuwa amepewa na amepata muujiza wa kupata gari, mara akaniambia nataka kutoa gari, najisikia kumtolea Mungu. Haikunipa shida kabisa. Nilimtia moyo nikamwambia Mungu atafanya njia nyingine. Na huenda Mungu ametaka ili liondoke ili lije lililo bora zaidi. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu tu, sikujisikia vibaya
Unajua kuna mambo mengi ambayo Mungu amewafanyia. Kuna jambo gani ambalo Mungu amelifanya ambalo mpaka leo huwezi kulisahau kwenye utumishi wenu toka mmeanza huu utumishi?
katika utumishi. Kweli kuna mambo mengi Mungu ametufanyia katika utumishi huu. Zaidi ya yote mimi kitu ambacho nimejifunza tangu nimeanza kumtumikia Mungu, kitu ambacho nakiona ni kwamba Mungu hajatuacha hata siku moja. Yuko pamoja na sisi. Na amekuwa akituinua kutoka kiwango hadi kiwango. Jinsi tulivyokuwa na sasa hapa tulivyo, kweli ni Mungu anafanya mambo ya tofauti sana. Kwa hiyo mimi inanishangaza na kuona neno la Mungu kweli ni amina tena ni kweli. Anaposema nitakupigania au anaposema kwamba nitamheshimisha mtumishi wangu ninapoenda kumtumikia yeye Mungu, kweli nimeona Mungu amekuwa akituweka kwenye viwango na kutuheshimisha. Kwa hali hiyo mimi namshangaa Mungu, naona ni matendo ambayo Mungu anatutendea zaidi ya yote. Amen. Kwa sababu Mungu yuko na sisi. Amen.
Mama, wewe ni mwimbaji, nimeona ukiimba. Labda umeanza kuimba kipindi gani?
Mimi nimeanza kuimba mara tu nilipookoka.
Okay.
Nimeingia kwenye uimbaji nikiwa binti mdogo.
Umeokoka mwaka gani?
Mimi nimeokoka mwaka 1983
Hey.
nikiwa bado mwanafunzi sekondari.
Wow. Hongera sana.
Amen.
Kwa hiyo toka kipindi hicho unaimba.
Ninaimba mpaka leo.
Na bado mpaka sasa hivi naona na step unaziweza. Pengine kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi, pengine mama mchungaji pia ukamshawishi, bado nguvu unazo za kuimba. Mwingine labda anaona bado mimi umri wangu umeenda sasa hivi siwezi kuimba, wewe unamwambia nini?
Hapana. Hakuna kipindi ambacho naweza kusema kwamba hiki ni mwisho kumwimbia Mungu. Yaani ninamshawishi mtu yeyote ambaye labda anaweza akafikiri umri wake umekuwa mkubwa ya kwamba siwezi kumwimbia Mungu, hapana. Yaani tutamtumikia Mungu mpaka mwisho. Kwa sababu hata kama ukiwa umekaa bado unaimba, bado unamsifu Mungu, bado unamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo najisikia vizuri sana kumtumikia Mungu hata kwa umri huu nilio nao. Kwa hiyo nawatia moyo hata wenzangu wenye umri mkubwa wasije kuona kwamba wakati umefika sasa tusiimbe. Hapana, tutaimba, tutamtumikia Mungu. Kwa umri huu tulio nao inabidi tusimame tu katika kumsifu Mungu wetu.
Wewe mna watoto wangapi kwa baba? Na utuambie kwenye hao watoto kuna mtoto ambaye amechukua na kipaji cha uimbaji pengine.
Tuna watoto wanne, nina vijana wawili na mabinti wawili. Mabinti wote wanaimba.
Hongera sana mama.
Asante.
Amina. Bwana asifiwe.
Hongereni kwa kazi ya Mungu.
Asante.
Naomba tukufahamu unaitwa nani na utuambie nafasi yako hapa kanisa.
Amina. Kwa jina langu naitwa Urumbi Christopher Pyuza. Kwa hapa kanisani ni katibu wa kanisa.
Wewe kama katibu wa kanisa ni mtendaji mkuu ambaye mnafanya kazi pamoja na mchungaji, tusikie kutoka kwako, unaizungumziaje utumishi wa mchungaji kwa yale ambayo ameyafanya, umeyaona ni mafanikio ambayo ameyapata kwenye utumishi toka mmeanza naye?
Asante sana. Toka tumeanza kazi hii na mchungaji kiongozi Abeli Manupa, tumeanzia darasani mwaka 2011. Mimi madarakani au kuwa katibu wa kanisa nimeshika nafasi toka mwaka 2012.
Mpaka sasa Mungu amenisaidia. Nimefanya huduma pamoja na mchungaji kiongozi kwa maono yake, kama yani maono yake ilikuwa ni uinjilisti. Kwa hiyo tumeona matokeo makubwa sana toka tulivyoanza mwaka 2012 mpaka sasa hivi. Ni mambo mengi ambayo ameyafanya na ametufundisha kama kanisa, kama washirika na viongozi kusimama katika maono yake. Na sisi kama viongozi au kama katibu wa kanisa na baraza la wazee ni mkono wa mchungaji. Kwa hiyo tuko pamoja kubeba maono ya mchungaji wetu. Kwa hiyo na sisi pia ni wainjilisti, tuko pamoja na mchungaji. Maono yake makubwa, yani ufundishaji wa uinjilisti wa ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba umeleta manufaa makubwa ndani ya kanisa, mikoani, hata Tanzania nzima na nchi nzima. Kwa kweli imetusaidia sana na tumeona watu wanaokoka kwa kasi sana. Maana unapokwenda ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba, unamkuta mtu moja kwa moja. Unapofika kwenye nyumba unamshuhudia mtu, unamueleza habari za Yesu na yeye anakubali, unamuongoza sala ya toba pale pale, anakuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo hiyo ni nzuri zaidi, ni hatua nzuri ambayo tunaitumia na imetupa uzoefu mkubwa wa kuweza kuwapata watu mitaani au nyumba kwa nyumba. Na ndiyo njia ambayo tunaitumia hata katika mikoa mingine kwa ajili ya kushuhudia watu kuja kwa Yesu.
Ratiba sasa ya kwenda kushuhudia hizo nyumba kwa nyumba, utaratibu wenu upoje? Labda mnaenda kila Jumapili au kuna siku special kwa ajili ya kwenda au ni siku za kazi?
Kuna siku ambazo huwa tunapanga. Kwa mfano tunaweza tukapanga tukawa na kambi la maombi au tuna mkutano. Kwa hiyo mkutano ukiwepo ile asubuhi lazima wainjilisti tutawanyike kushuhudia nyumba kwa nyumba kabla ya mkutano wa jioni kuanza. Kwa hiyo tunapopita nyumba kwa nyumba kushuhudia, pia tunahamasisha watu na kutoa matangazo kuwa jioni tuna mkutano unafanyika. Kwa hiyo tunapowashuhudia watu au tunapoenda nyumba kwa nyumba kuambia watu na kuwaeleza watu habari za Yesu, tunawatubisha kule, lakini wakati mwingine anakuja kwenye mkutano ameshaokoka. Mwingine unakuta hajakubali kuokoka pale mpaka afike eneo la mkutano. Kwa hiyo tunapopita mtaani kuwashuhudia nyumba kwa nyumba, huwa tunahamasisha pia tunatangaza mkutano kwa namna hiyo. Na tumepata matokeo makubwa sana kwa sababu tunapoitisha mkutano afu tunatawanyika kushuhudia watu nyumba kwa nyumba, tunawapata watu wengi na watu wanaokoka kwa wingi. Ndiyo.
Nimeona kundi kubwa ambalo limeitwa hapa mbele ambao ni Waislamu ambao wameokoka. Hao nao mmewapata kwenye hii utaratibu wa kushuhudia nyumba kwa nyumba au wamepatikanaje?
Waislamu wote mliotoka msikitini njooni hapo. Wote. Tunaposema tuko kimkakati si bure. Amina. Jamani, wapigieni makofi. Muulize mwenzako, wewe umetoka wapi? Unajua kuna mwingine anaweza kawa yuko pale ila amekataa tu kuja hapa. Bwana asifiwe. Mimi nawashukuru hawa watu. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi kwenye mpango mkakati wa kanisa hili wa miaka 13, sasa hivi tunaanzisha darasa rasmi. Amina. Darasa rasmi. Tutawaletea kina Yona, mnakaa mnapiga Kiarabu kule, alafu mnatafsiriana mambo mazuri. Sasa hivi naona mchungaji wenu ni Witi Shaibu, kitabu kipo kichwani eh? Wapo ambao wana kitabu hapa na waona. Wewe si kipo kitabu kichwani mwana? Punga mkono hivi. Hawa ndio wenye kujaa aya zimejaa. Kwa hiyo tutasaidiana kila wanapookoka tunaweka ushirika wetu. Wengine hawajaja. Tulihesabu tumeshafika kama 70 tuliotoka msikitini. Ili si jambo la kumshukuru Mungu? Kwa nini tusiite ibada ya shukurani leo? Mpigieni Bwana makofi mengi. Na ninyi nitawaandalia, tutaandaa somo mafunzo yetu kama ya wiki 2, mkifuzu na nyie nawapa vyeti. Nyie mnakuwa wataalamu kwa waendea Waislamu wenzenu. Mbarikiwe. Rudini tukae.
Ndio hao Waislamu waliookoka wamempa Bwana Yesu maisha yao, tumewapata katika njia ya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba, kwa sababu tumewapata kule na sasa hivi ni washirika wazuri ndani ya kanisa, wanamtumikia Mungu, wengine ni waimbaji, wengine ni viongozi. Kwa hiyo ni njia nzuri sana ya kumshuhudia Kristo. Ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba una matokeo makubwa, na hiyo imetujengea ujasiri, maana huwezi ukatoka nje au unaweza kuenda kushuhudia mtu unamfuata nyumbani kwake, wewe mwenyewe binafsi hujajiombea. Kwa hiyo kiroho inabidi uitake nguvu ya Mungu kwa nguvu, maana unatoka kwenda kumshuhudia mtu hujui na yeye amejipangaje kule. Wakati mwingine unaingia kwenye nyumba za waganga wa kienyeji. Unafika eneo unakuta kabisa mganga wa kienyeji na wana wateja wake pale. Sasa na wewe unatakiwa uwe umejiombea wakati unaenda kushuhudia kule. Kwa hiyo tuna kazi ngumu, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi, yeye anasema hatuko peke yetu, tuko pamoja na yeye. Amina.
Kuna maono gani ambayo mchungaji ameanzisha ambayo unaona yanasababisha au yanafanya yale mtiki kwenye vile vitu ambavyo amevikusudia mchungaji?
Kama kanisa tuna idara hapa kanisani na kutekeleza mikakati na maono ya mchungaji. Yaani kila Jumapili huwa tuna kikao saa 2 asubuhi kabla ya ibada haijaanza. Na kila idara huwa ina fomu na inaleta mrejesho wa shughuli na mambo walioyafanya wiki nzima siku ya Jumapili kwenye kikao asubuhi. Kwa hiyo mrejesho huo kila idara inaleta shughuli, kama wamefanya mambo ya uinjilisti, ushuhudiaji, wanaleta kwenye kikao cha asubuhi. Na ufuatiliaji wa mambo yote hayo tunayaangalia ndani ya kikao kama yamefanyika.
Na pengine labda kama wale ambao wamepewa hizo taski za kwenda kufanya hivyo vitu, kama hawajavifanya kwenye kile kikao, mnaamua nini? Kwamba ni adhabu mnaitoa au ni kitu gani?
Kwa mfano wameleta, yani wamepewa jukumu la kufanya wiki hiyo, kama idara hawajafanya, tunaamua kama kikao au kama katibu wa kanisa lazima nifuatilie na kuona jambo hilo linafanyika ili liweze kufanikiwa, maana katibu ni mtekelezaji wa mambo yote na idara zote ziko chini ya katibu wa kanisa. Kwa hiyo lazima nifuatilie na kuangalia utekelezaji wote umetekelezwa jinsi tulivyokubaliana.
Mtazamaji, ni katibu wa kanisa ambaye anatumika kwa ukaribu kabisa na mtumishi wa Mungu ambaye anamtumikia Mungu hapa, na bila shaka umeweza kusikia mikakati na mipango walionayo kama kanisa katika kuhakikisha pia wanatekeleza, na bila shaka ni mpango mkakati wa kanisa hili, lakini pia na mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho kama ambavyo imewekwa kwa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Hii ni NY TV. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi.